Wanaume wote, upendo hautafsiriwi kwa mwanaume yoyote kwa maneno mtu anayokuambia.
Hapo.
Utii ndio sisi tunatafsiri upendo.
Yes.
Wakati wewe unatafsiri zawadi, ukiletewa zawadi,
Yes.
ukiletewa nguo, simu nzuri na nini, ndio unaona mume anakupenda.
Amen.
Sisi tunaamini kwamba utii ndio upendo wenyewe.
Amina.
Mke mtii mume wako.
Yes.
Mume mpende mke wako.
Amina.
Sio na wewe mume na wewe umtii mke wako.
Hapo hapo.
Ukiona mwanaume ameamua kumtii mke wake, kalogwa.
Yes. Kabisa kabisa kabisa.
Huyo ameshalogwa. Kwa sababu siku zote miguu haiwezi kuwa kichwa.
Yes. Haiwezekani.
Mwanamke ni msaidizi, ni mtu wa pili.
Yes.
Hata kama wewe una kichwa chako lakini ni cha kike. Hiki cha kiume ndio Mungu amekipa mamlaka.
Yes.
Una ushauri ulete hapa.
Amen.
Uchanganye na haya mapungufu alionayo huyu.
Amen.
Uongezee pale.
Yes.
Alafu jamaa kutangulia afanye.
Amina.
Ndivyo maandiko yanavyotaka.
Yes.
Sema amen.
Amina.
Pamoja na kwamba una akili sana, una maarifa sana, una elimu sana.
Ndio. Yes.
Elimu haiwezi kukuoa.
Haiwezi.
Mume akipata mke, hawawi tena watu wawili.
Yes. Hapana.
Wanakuwa mtu huyu mwili mmoja.
Amina.
Sio miili miwili.
Hapana.
Ni mwili Ni mwili mmoja.
mmoja.
Kichwa
kimoja.
Hapa hawaongei.
Hapo.
Kwa sababu na wao wanajiona vichwa. Vichwa ni viwili kimoja. Kichwa ni mwanaume kimaandiko.
Amina.
Sema amina nzuri.
Amina.
Kuna watu tu eti mimi ni mtii Mnyakyusa, ni mtii Msukuma, ni mtii Mchaga mimi.
Hapo. Hapo.
Basi jioe.
Kapi hapo. Yes.
Jioe umalize biashara.
Yes.
Hii ni elimu nakupa ili upate kuelewa.
Amina.